إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، عن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. رواه الإمام البخاري. عباد الله، ukisoma katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika katika sunna zilizothibiti za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, utapata kuwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam wamezungumza sana fadhila za yule anayekisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, akakizingatia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na kukifanyia kazi. Miongoni mwa ubora wa watu hawa ni kuwa katika mujtamaa wetu wa Kiislamu hakuna waliokuwa bora kati yetu sisi kama wale waliokisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wakakitadabbar na kukizingatia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wakakitendea kazi, kisha wakawa ni walimu wanaosomesha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mbora kati yenu nyinyi ni yule atakayejifunza Qur'an, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akawa ni mwenye kukifunza kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Fahani'an limuallimi alquran, pongezi kubwa kwa kila mwalimu anayesomesha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ahlul Quran ahlullahi wa khassatuh. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لله أهلين من الناس. Allah subhanahu wa ta'ala ana watu wake khasa ambao ndio wa karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, anayewasimamia mwenyewe mambo yao. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walipowasikia watu hawa ambao wanasibishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa utukufu aliyowapa Allah subhanahu wa ta'ala, qalu ya Rasul Allah, man hum ahlu Allah minan nas, ni nani hao watu wa Allah subhanahu wa ta'ala kati yetu sisi ni nani hao? Faqala sallallahu alayhi wasallam, ahlu alquran Hum ahlullahi wa khassatuh. Rawahu al-Imam Ahmad wa sahahahu al-Allamah al-Albani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ahlul Quran ni watu wa Quran wanaoisoma Quran wakaizingatia na kuitendea kazi Quran. Hum ahlullahi wa khassatuh, hao ni watu wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, tena watu wale wa khassa kabisa. Huu ni utukufu mkubwa Allah subhanahu wa ta'ala aliyowapa wale wanaokihifadhi kitabu cha Allah na wanaokithirisha kukisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala wakakizingatia na kukitendea kazi. Ibadallah, wasemaje na mikao yao? Kayasifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sifa nzuri za ajabu. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wama ijtama'a qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-malaika wa dhakarahum Allah fi man indahu. Rawahu al-Imam Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kutakasa mikao ya watu wa Qur'an. Wamajtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah, hawatakusanyika watu katika nyumba miongoni mwa majumba ya Allah, misikiti. Yatluna kitab Allah, wakisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wayatadarasunahu bainahum, na kufundishana baina yao, wasomeshana kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Illa nazalat alayhim as-sakina. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hawa wanaokaa mikao haya ya kheri, utulivu utawashukia wao katika nyoyo zao. Wallahi, lau kama watu wangelikuwa wajua ile raha wanaoipata wanaokaa katika vikao kama hivi vya kheri, latazahamu fi hadhihi almajalis, wangelikuwa wasongamana katika vikao kama hivi. Ni wangapi katika hii dunia wanaozunguka wakienda mbio, yabhathuna ani saada, wanachokitafuta ni saada na utulivu wa moyo, na hawaupati utulivu wa moyo, lakini amewekewa mapazia, haoni utulivu wanaoupata wanaosoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma, na watafunikwa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha katika ajiri yao na fadhila yao aliyowapa Allah subhanahu wa ta'ala, wa haffathum almalaika, hata malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala wanapupa ya kukaa na watu kama hawa na kuwazunguka watu kama hawa. Wa dhakarahum Allahu fi man indahu, na Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yao waliokaa katika vikao kama hivi atawataja mbele ya malaika wake na kuwasifu. Waonaje mkao kama huu alioeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni wangapi kati yetu sisi mahrumun an hadhihi almajalis? Wangapi kati yetu sisi tumekosa neema ya vikao kama hivi vinavyokaa katika misikiti, tukaenda tukatafuta mikao isiyokuwa na faida, la katika dunia wala katika akhira. Fallah Allah, ibadallah, ahlul Quran, tuwe karibu na wao, tukae katika mikao yao ili tupate haya aliyotaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala almab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, faya ayuha nnasu ibadallah, ibadallah, lau kama mmoja wetu leo Ataonyeshwa biashara katika biashara za kidunia, kisha akaambiwa na yule anayemwonyesha biashara, na kupa dhamana biidhnillahi taala, hutapata hasara katika biashara hii ukiifanya, bali faida yake ni madhmun, bali utapata faida adhaaf adhaaf, maradufu ya vile wanavyopata watu wengine. Bila shaka kwa mfanya biashara aliyemwerevu katika biashara zake, biashara kama hii hawezi kuiwacha. Atakuwa tayari kutoa mali yake yote iwe ni mtaji wa biashara ambao amepewa dhamana kuwa haitapata hasara. Anayetoa dhamana katika biashara hii nitakayotaja ni Allah subhanahu wa ta'ala as-sadiqu alladhi la yukhlifu al-mi'ad wa man asdaqu min Allah qila wa man asdaqu min Allah haditha. Innal ladhina yatluna kitaba Allah wa aqamu as-salah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah yarjuna tijaratan lan tabur liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu ghafurun shakur. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala atangaza biashara. Biashara hiyo hutapata hasara kwa dhamana aliyoitoa Allah subhanahu wa ta'ala. Innal ladhina yatluna kitab Allah, hakika wale wanaokisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala wakakizingatia kitabu cha Allah na kukifuata kitabu cha Allah, wa aqamu ssalah, na wakaisimamisha sala na kuipa haki yake ile sala kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, kisha wakatoa katika vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amewaruzuku kwa siri na waziwazi. Watu hao wanaosifika na sifa hizi, yarjuna tijaratan lan tabur, watarajia biashara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo haitapata hasara abadan. Kisha Allah awaahidi na kuambia liuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadli wa huwa ahlun lidhalika subhanahu wa ta'ala, ili Allah subhanahu wa ta'ala awalipe kwa matendo yao mema haya waliyofanya, bali awazidishie katika fadhila zake. Innahu ghafurun lidhunubihim shakurun li'a'malihim wa in qallat. Allah ni mwingi wa maghfira kwa madhambi yao, atawasamehe watu hao, tena ni mwenye kuwashukuru matendo yao hata yakiwa ni machache, atawalipa kwa mengi katika yale atakayowalipa kesho siku ya Kiyama. Huyu ni anayesoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala akakifuata. Ibadallah, baada ya kuyataja haya, naelekeza maneno yangu haya kwa walimu wa Qur'an. Fa aqulu lakum hani'an lakum, pongezi kwa walimu wa Qur'an. Ongezeni bidii katika kuwafundisha watoto wa Kiislamu kitabu cha Allah. Falqur'anu masdaru izzatina, hii Qur'an ndiyo masdari ya izza yetu Waislamu. Kupitia hii Qur'an na mafunzo yaliyoko ndani yake pametoka watu wakubwa katika huu umma. Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardha ametoka katika mafunzo ya kitabu hiki. Umar ibn al-Khattab, Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib, makomanda wakubwa wa jeshi wametoka katika mafunzo ya kitabu. Khalid ibn al-Walid, Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah wa ghayruhum radiyallahu ta'ala anhum, wametoka katika mafunzo ya kitabu hiki cha Allah subhanahu wa ta'ala. Masdari ya izza ya Waislamu, lau kama wangelikuwa wajua, masahaba waliutawala ulimwengu sio kwa sababu walikuwa na silaha ambazo hakuna mfano wake katika huu ulimwengu, la wallah, lakini walishikamana na kitabu hiki cha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akawapa izza fi dunya wal akhirah. Fahani'an limuallim alquran. Naelekeza kwa wasimamizi Wa marakiz za sehemu wanazohifadhi watoto Quran. Nasalullah an yuqawiyakum, tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala azidi kuwapa nguvu kusimamia mambo ya kheri. Wa ila tujari almuslimin, na kwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewafungulia katika dunia, elekeeni katika kuongeza sehemu za kusoma kitabu cha Allah. Misikiti yetu iwe hai katika kuwasomesha Waislamu kitabu cha Allah. Wallahi aibun alaina, ni aibu kubwa kwetu sisi Waislamu leo kupatikane kati yetu sisi wasiojua hata kukisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, sikwambii kukifuata na kukielewa, wakati misikiti imejaa katika mitaa inaweza kutumika katika kusomesha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kwa yeyote ambaye Allah amempa ilmu ya kujua kitabu cha Allah. Tuchangamke na kuacha uvivu. La tatakasalu ayuha al-aimma. Ikiwa wewe ni imamu wa msikiti, wallahi una masuhulia makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Yasikitisha leo ndugu zangu Waislamu, familia nyingi zinazowasomesha watoto wao Qur'an hazina uwezo wa kidunia. Leo aweza kuzuiliwa mtoto wa Kiislamu akawa hawezi kukisoma kitabu cha Allah kwa sababu hana uwezo wa kulipa katika ile sehemu anasomesha kitabu cha Allah. Na tuna watu wana uwezo, ikiwa kujaliwa wewe kukihifadhi, waweza kumsimamia mtoto wa Kiislamu akahifadhi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ukapata ajiri ya mfano wa ule ajiri anaopata mtoto kama yule kila atakaposoma herufi katika kitabu cha Allah, na wewe una ajiri kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yarjuna tijaratan lan tabur. Fa Allah Allah ibadallah, innahu alquran masdaru izzatina walhamdulillahi rabbil alamin.